Bwana Kindiki, mimi nakuongelesha kidogo tu. Jaribu kuchukua okota kabila zote za Kenya hii. Okota kabila zote 45 kabila mpaka Muhindi ndani. Juu nasikia pia Wahindi ni umoja wa kabila zetu. Na hata hao ni mapolisi. Wa Somalia ni mapolisi hapa Kenya. Oh, nini Magiriama manini wachukua wote. Kabila zote zi make sure zimeparticipate kwenda Haiti. Ili akiuliwa huko, kama atauliwa huko, pengine akiuliwa huko, ikuwe kila eneo itakuwa na msiba. Isikuwe tu ni kabila fulani wameumizwa sana, hao ndo walipelekwa. Na muende hiyo kazi, msichelewa juu pesa mlipewa mkakula. Sasa mpelekeni. Hata mnachelewa, mnachelewesha hata hao watu. Wapelekeni hata leo kwa nguvu. Ukitaka kuwa mwandishi mzuri wa habari, si uende uokote mambo huku kuja ukoroge nao nchi yako. Hiyo ni kama kutuletea mambo ya Haiti, mtuletee hapa. Sasa ukienda Rwanda, mnaenda kuchukua sheria za huko, mnataka tuletea tufanye kama wale. Wale watu kwa tofauti, pikipiki za huko ni za serikali. Mtu na mko unaenda kwa station kuchukua pikipiki, watu wa Nation mnatuuza na mnatuuza mnatuuza tuumie. Lakini hatutaumia kwa sababu hii Kenya tuna watuongozi na nyinyi tunaongozwa na Mungu. Kwa hivyo hatutaumia kwa sababu yenu. Muachane na hiyo maneno kabisa, na kama mnataka kuishi Rwanda, muende muishi Rwanda. Mambo ya Kenya wache ikuwe ya Kenya. Sisi tu Kenya tunakabiliana na mambo yetu peke yetu.